Moja kwa moja tunaanza na habari kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema waasi wa M23 bado hawajaondoka katika maeneo ambayo waliyateka jimboni Kivu ya Kaskazini. Akizungumza katika kongamano la kimataifa kuhusu uchumi wa dunia mjini Davos, Tshisekedi amesema licha ya shinikizo kutoka jumuiya ya kimataifa, waasi hao wanadanganya utekelezaji wa hatua ya kuondoa wapiganaji wao. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Rais Felix Tshisekedi amewashutumu waasi wa M23 kukaidi zoezi la kuondoa wapiganaji wake katika maeneo walioyakamata mtaani Rutshuru jimboni Kivu ya Kaskazini.
Que le M23, groupe terroriste soutenu par le Rwanda, est de retour dans certaines localités qu'il avait prises à la République démocratique.
Waasi wa M23, kundi la kigaidi linaloungwa mkono na Rwanda, wanaendelea kuyadhibiti maeneo waliyoyakamata kwa Kongo. Licha ya shinikizo kutoka jumuiya ya kimataifa, kundi hilo linaonyesha kama linaondoka katika maeneo liliyoyateka, huku lakini likizunguka zunguka na kuwaweka wapiganaji wake katika maeneo mengine ya miji linayoishikilia.
Malgré les pressions internationales, ce groupe maintient sa position, fait semblant de promouvoir, mais en fait se redéploie d'une certaine manière et reste dans ces localités.
Viongozi wa nchi za kanda la maziwa makuu walipitisha makubaliano mnamo Novemba ambayo kundi la waasi wa M23 lilikusudiwa kujiondoa katika miji lililonyakua kufikia Januari 15. Hatua hiyo ilikuwa sehemu ya juhudi za kumaliza mzozo ambao umewahamisha watu wasiopungua 450,000 na kuzua mgogoro wa kidiplomasia kati ya Kongo na nchi jirani ya Rwanda. Mapema mwezi Januari, ripoti ya ujasusi wa ndani ya Umoja wa Mataifa ilisema haikuwezekana kuthibitisha madai ya M23 kujiondoa katika baadhi ya maeneo kutokana na kuendelea kwa harakati za mapigano. Na uchunguzi wa ripoti hiyo ulionyesha kuwa waasi wa M23 walikuwa wamekamata maeneo mapya mahali pengine. Tshisekedi alishutumu tena Rwanda kwa kuchochea mzozo huo kwa kuwaunga mkono waasi wa M23, tuhuma zilizotolewa pia na baadhi ya nchi za magharibi na wataalamu wa Umoja wa Mataifa, lakini Rwanda ilikanusha vikali tuhuma hizo. Hatua ya hivi karibuni ya kuondoka kwa kundi la M23 kutoka miji ya Kibumba, Rumangabo na Kishishe ilitangazwa na jeshi la kanda ya Afrika Mashariki tangu Desemba na mwanzoni mwa mwezi Januari. Msemaji wa M23 Lawrence Kanyuka amekanusha madai hayo ya Rais Tshisekedi akisema serikali ya Kinshasa ndiyo inayokeuka usitishaji mapigano. Kanyuka pia aliituhumu serikali kwa kuendelea kuvipa silaha vikundi vya wapiganaji huko mashariki mwa Kongo. Mashirika kadhaa ya kiraia yameandamana leo mjini Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, kupinga ucheleweshaji wa hatua ya kuondoka kwa wapiganaji wa M23. Hata hivyo, mamlaka za mji zilipiga marufuku maandamano hayo.
Asante sana Saleh Mwanamilongo kwa ripoti hiyo. China kutangaza kufungua milango yake kwa ajili ya ushirikiano wa kimataifa kunatajwa kunaweza kubadili uchumi wa dunia kutokana na utayari wake wa mashirikiano, na haya yamesemwa na wataalamu wa biashara katika jukwaa la uchumi la Davos. Katika hatua nyingine, baadaye hii leo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky watahutubia kongamano hilo la uchumi duniani. Kwa hayo na mengine mengi, Hawa Bihoga na taarifa zaidi.
Naibu Waziri Mkuu wa China Liu alitoa hotuba yake kwenye jukwaa hilo la uchumi duniani kwa mwaka 2023 mjini Davos hapo jana, akisisitiza taifa lake ambalo lina uchumi mkubwa duniani daima linatazama maendeleo ya kiuchumi kama jukumu lake muhimu, na kusisitiza ahadi ya China kufungua milango linapokuja suala la ushirikiano wa kimataifa kwa ajili ya kukuza uchumi wa dunia na utandawazi kwa ujumla wake. Mtaalamu wa masuala ya uchumi na mkurugenzi mtendaji Jukwaa la Uchumi Duniani Jeremy Jurgens amesema ni mapema mno kusema iwapo dunia inaelekea kwenye mdororo wa kiuchumi, lakini kujitolea kwa China katika ushirikiano wa kimataifa kutakuwa na mabadiliko makubwa katika uchumi wa dunia.
Never before have we seen so many
Hatujaona masuala mengi muhimu ya kimataifa ambayo yanaweza kutatuliwa kwa ushirikiano, na hasa kwa wakati huu ambapo tunahitaji ushirikiano.
through cooperation. And at the time we most need cooperation, there actually is high levels of divisiveness, politically, economically.
Hakika kuna viwango vya juu vya mgawanyiko kisiasa na hata kiuchumi duniani.
Hata hivyo, waziri mkuu wa zamani wa Australia Kevin Michael Rudd ameunga mkono maoni hayo akisema ukuaji thabiti wa uchumi wa China ukilinganisha na uchumi wa dunia ambao unakabiliwa na changamoto kadha wa kadha, hivyo endapo uchumi wa China utakuwa katika kiwango thabiti utachangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi wa dunia kwa miaka ijayo. Kwa upande mwingine, Saudi Arabia kupitia waziri wake wa masuala ya fedha Mohamed Al-Jadan amesema China ni mshirika muhimu katika taifa lake katika masuala ya biashara, lakini Marekani ni muhimu zaidi na mshirika wa kimkakati katika masuala ya kiuchumi. Katika hatua nyingine, hapo baadaye kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wanatarajiwa kuhutubia kongamano hilo la kiuchumi la mwaka huu la Davos, ikiwa ni miongoni mwa hotuba muhimu katika jukwaa hilo. Ujerumani inakabiliwa na shinikizo ikitakiwa kuipatia Ukraini vifaru vya kivita, huku Ukraini ikijiandaa kuingia mwaka wa pili wa vita tangu ilipovamiwa na Urusi. Scholz ni kiongozi pekee kutoka mataifa yaliyoendelea kiviwanda ya kundi la G7 kuhutubia kongamano hilo la kiuchumi kwa mwaka huu. Anawasili mjini Davos akiwa na waziri mpya wa masuala ya ulinzi akijiandaa kuanza kazi mjini Berlin.
Asante Hawa Bihoga kwa ripoti hiyo. Nchini Ukraine, naibu waziri wa mambo ya ndani ni miongoni mwa watu waliofariki baada ya helikopta moja kuanguka katika viunga vya mji mkuu Kiev leo. Watu 18 kwa jumla wamefariki kwenye ajali hiyo. Wakati huo huo, mwenyekiti wa Umoja wa Ulaya ameunga mkono hatua ya nchi za magharibi ya kupeleka vifaru nchini Ukraine. Mengi zaidi anaarifu Saumu Mwasimba.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini Ukraine Ihor Klimenko ametoa taarifa ya kutokea ajali ya helikopta iliyoua watu 18 akiwamo naibu waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo. Miongoni mwa waliokufa wamo pia watoto wawili na jumla ya watu 22 wamejeruhiwa wakiwamo watoto 15. 9 miongoni mwa waliokufa walikuwamo ndani ya helikopta hiyo ya kutoa huduma za dharura iliyoanguka katika eneo la Brovary lililoko mashariki mwa mji mkuu Kiev. Na vyombo vya habari vimeripoti kwamba helikopta hiyo ilianguka karibu na shule ya watoto ya chekechea. Wakati ajali hiyo ikiendelea kuzungumzwa kwenye vyombo vya habari katika Umoja wa Ulaya, nako suala la kupelekwa silaha nchini Ukraine linajadiliwa. Hii leo mwenyekiti wa umoja huo ameunga mkono suala la nchi za magharibi kupeleka vifaru nchini Ukraine kusaidia nchi hiyo kukabiliana na uvamizi wa vikosi vya Urusi. Charles Michel, rais wa baraza la Umoja wa Ulaya, amesema kwa takriban mwaka mmoja Urusi imejielekeza katika mkakati wa kufanya uharibifu, mkakati wa kuendesha ugaidi, ikijaribu kuwashambulia kwa mabomu watu wa Ukraine ili wasalimu amri, lakini wananchi wa Ukraine wanapambana. Na kwa maana hiyo amesema wao, Umoja wa Ulaya, wataendelea kuwaunga mkono wa Ukraine kwa namna zote, na kuongeza kusema kwamba wakati ni sasa ambapo wa Ukraine wanahitaji msaada wa haraka wa vifaa, na yeye anaunga mkono hatua ya kupelekwa vifaru vya kijeshi nchini Ukraine. Upande mwingine, Urusi imeituhumu Marekani kwamba inaandaa mazingira ya mgogoro ndani ya Ukraine kama sehemu ya kile ilichokiita vita vya jumla jamala dhidi ya Moscow. Tuhuma hizo za Urusi zimetolewa na waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov wakati akizungumza kwenye mkutano na vyombo vya habari huko Moscow. Lavrov amesema mgogoro wa Ukraine ulianza muda mrefu kabla ya Urusi kupeleka maelfu ya wanajeshi wake nchini humo mnamo mwezi Februari mwaka jana kutekeleza kile ilichokiita operesheni maalum ya kijeshi. Hii leo Marekani nayo imeelezwa kuchukua uamuzi wa kuelekeza nchini Ukraine silaha zake ilizokuwa imeziweka huko Israel. Gazeti la New York Times limechapisha taarifa hiyo leo Jumatano ikisema silaha hizo zinapelekwa Ukraine kuisaidia katika mapambano dhidi ya Urusi, na uamuzi huo ulipitishwa tangu mwaka jana. Kwa miongo kadhaa, Wizara ya Ulinzi ya Marekani imekuwa ikihifadhi silaha zake nchini Israel. Marekani na nchi za Magharibi zinaishutumu Urusi kwa kuendesha wanachosema ni mtindo wa kichokozi uliotumiwa wakati wa ukoloni kuinyakua ardhi ya Ukraine.